Brother Kisugu, niambie ndugu yangu.
Naam kaka. Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama. Kukutana nanyi tena ni jambo jema, ni jambo zuri. Pia baada ya muda mrefu nimekutana na mwanangu leo Juma Mwamba, alikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini nikiwa na kijana wangu hapa Dosa. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na afya njema.
Bwana, naona Friends Samia, nguvu moja.
Ni mwanamichezo namba 1 Tanzania, ni mpenda football namba 1 Tanzania. Muda mwingi napokumbuka michezo napenda kutembea nikiwa nimevaa fulana imeandikwa Friends of Mama Samia. Moja, tuko katika jitihada ya kumpa pongezi, ya kumpa support namna ambavyo rais wetu alivyosimama vizuri katika michezo kuhakikisha kwamba taifa lake la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaipata heshima kubwa katika swala la michezo. Leo tumeshuhudia Watanzania tunakwenda kufungua mashindano ya African Super League ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika nchi 54 wenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wakaona Tanzania ndio sehemu ya amani, Tanzania ndio sehemu ambapo ya kwenda kufanya uzinduzi wa haya mashindano. Lakini tunapozungumzia Tanzania lazima tujue iko chini ya jemedari mpambanaji namba 1, mwanamichezo shupavu aliyekamilika, hayumbi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo leo nimefarajika kuvaa fulana ya Mama Samia nikimuunga mkono katika jitihada zake ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakaa katika sehemu salama katika mambo ya football.
Brother Kisugu, tuanzie hapa kwanza kwenye Africa Football League ambapo umedondokea kwa Mwarabu. Bwana, nafasi wapo ambao wanakuambia kwamba nafasi yako kupita hapa ni ndogo sana kutokana na bingwa mtetezi huyo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika vile ambavyo amesajili, lakini pia mechi zake za karibuni hivi ambazo anaonekana anazicheza wamejizatiti kweli kweli. Simba hii wapo ambao wanaamini bado haina muunganiko wa kwenda kufanikisha kupata matokeo dhidi ya Al Ahly.
Mtazamo wa watu tutaendelea kuheshimu, lakini katika vilabu bora barani Afrika vinane Simba Sports imo. Katika vilabu bora barani Afrika vinane Al Ahly ya Misri kwa maana ipo. Si wageni kwa Al Ahly ya Misri. Ndani ya miaka 5 tumekutana nao mara 4, wameshinda kwao mara 2, tumeshinda kwetu mara 2. Kwa hiyo sisi wanaotubeza waendelee kutubeza, kwa sababu Taurati iliwahi kusema, Injili iliwahi kusema, Biblia iliwahi kusema, Qur'ani iliwahi kusema, watakuwa na macho ya kuona lakini hawataona, watakuwa na masikio ya kusikia lakini hawatosikia, kwa sababu tayari mioyo yao imeumbwa misiri ya chuma. Watu hao wapo lakini hawajaonyeshwa vidole, lakini hawajatajwa kina nani, lakini mawazo yangu focus inaendelea kina Dosa na kina Juma Mwamba ndio watu. Kwa hiyo kama kana kwamba wanakwenda kutudharau, waache waendelee kutudharau, lakini sisi kazi yetu kwenda kulisimamisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kupigana kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mizani mashindano tunafunga katika uwanja Benjamin William Mkapa, na naamini kwamba tutafanya vizuri. Lazima nikiri Al Ahly ni timu bora, timu ya kwanza kwa ubora katika bara la Afrika. Sisi ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Tumewahi kucheza nao katika uwanja Benjamin Mkapa tukawafunga, tukaenda kucheza kwao awamu ya kwanza wakatufunga goli 5, tukaja awamu ya pili tukawafunga katika uwanja Benjamin Mkapa, awamu ya tatu tukaenda kukutana nao kwao wakatufunga goli 1-0, na naamini waandishi wa habari pamoja na Tanzania mlikuwa mashahidi, Simba iliyokwenda kucheza mara ya pili sio Simba mara ya kwanza ambayo kwenda kufanyaje kucheza. Tunaamini kwamba wao ni mabingwa na tunaamini wao ndio klabu ya pili kwa ubora duniani kwa kukusanya mataji. Lakini nasema siku zote, ili ukitaka kuwa bora lazima uende kushindana na ambaye alikuwa nini? Aliyekuwa bora. Niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na kigugumizi, tuko vizuri, tuko imara, tuna kikosi bora. Tulijua registration ambayo tunahitaji kwenda kufanya kwa sababu tunakwenda kushiriki katika mashindano makubwa ya African Football League. Ukubwa wa mashindano ndio ukubwa wa usajili wa Simba ndio tutafanya. Naamini kwamba tutakwenda kuwakilisha vizuri taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Bwana, juzi shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA waliposti vile vilabu 8 ambavyo ni vikubwa barani Afrika. Ile Simba ilivyoandikwa pale watu wakashangaa, Simba kweli ni moja kati ya vilabu 8 vikubwa Afrika. Sasa sana watani zako sasa, Raja yuko wapi? Mbona Raja hayupo? Zamalek yuko wapi? Mbona haonekani Zamalek? Vipi hapa kuna timu nyingi nyingi kubwa Afrika hazionekani, lakini wekundu wa Msimbazi yupo. FIFA wamenania hapo. Bwana Kisugu, vipi kwanza hiyo? Watani zako walihamaki kweli kweli hapa.
Na ndio maana nasema walikuwa na macho ya kuona lakini hawataona. Na tulipokuwa tunahubiri ukubwa wa Simba waliona tunajua tunatania.
Lakini dhahiri shahiri sasa wenye macho wamekwenda kushuhudia na kuona ubora wa Simba. Leo shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA wenye mpira wao wanakaa kwa wino wa dhahabu, wanaiandika Simba Sports katika vilabu bora barani Afrika vinane FIFA wanatangaza. Na ndio maana juzi katika uzinduzi, baada ya rais wa CAF kuhutubia, alipewa nafasi rais wa FIFA pia kuhutubia, maana yake ya kuonyesha namna ambavyo ubora na ukubwa wa mashindano upo. Kwa hiyo FIFA wanapokwenda kukuandika kwenye peji zao, FIFA wanapokwenda kukuzungumzia, maana yake kwamba wanakwenda kukuzungumzia kwa ubora, wanakwenda kukuzungumzia kwa ukubwa. Tunakwenda sisi Simba kuzungumziwa kwa ubora, sisi tunakwenda Simba kuzungumziwa na FIFA kwa ukubwa, lakini wenzetu wanakwenda kuzungumziwa mabaya, kesi na mashtaka zinakwenda kila siku kushtakiwa na FIFA wanalala kuwapiga faini. Simba ukiona inatajwa FIFA inakwenda kutajwa kwa ubora, lakini kuna baadhi ya timu kutoka katika jiji la Dar es Salaam, kutoka katika viunga vya katikati ya jiji, ukiona inatajwa na FIFA basi ujue kwamba kuna lungu la kufungiwa au kuna madeni ambao wanaambiwa walipe. Kwa hiyo ubora wa Simba tutakwenda kuzungumziwa na FIFA kwa ubora wetu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna mbona kama unatia dongo watu hivi Kisugu?
Ukweli ndio huu ambao uliopo ndani. Na siku zote ili ukitaka kufanikiwa katika jambo, aniye kufata lazima umwambie maneno makali ili aweze kujifunza, ili aweze kufika katika level ambazo level ulivyofanyaje ulizofika. Hawa bila kuambia maneno makali hawawezi kupambana na kujitahidi kufika ambako sisi tulikofika. Hata hapa ambapo walipopambana, nimemsikia ndugu yangu Dosa anasema ndani ya miaka 25 hatujawahi kushiriki mashindano ya group stage. Nikakaa nikafikiria, nikasema kweli kuna tofauti mkubwa kati ya kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji. Zamani Dosa nilikuwa namweka katika kuku wa kizungu kwa sababu siku zote anakuwa hajitambui, anaendeleza kuwa ubwege, akikaa amekaa. Lakini sasa hivi Dosa akili yake inakwenda namweka kwenye kuku wa kienyeji. Ukimwachia anajua kula, anajua kukimbia, anajua kurudi nyumbani. Leo Dosa anajua, anazungumza mbele ya kamera kwamba miaka 23 Dar es Salaam Young Africans hatujawahi kufika group stage. Leo anapata akili. Tutaenda kusema, tutaendelea kusema, tutaendelea kuambia ili wazinduke nao wapate akili. Lakini niseme tu, hata mimi naiona Yanga mwaka huu inaweza kwenda kufanya vizuri katika El Merreikh kwa sababu hakuna klabu iliyooza katika bara la Afrika ukiachia El Merreikh, kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, El Merreikh ndio klabu ambayo hivi sasa kwenye nchi yao kuna vita, hakuna ligi, hakuna mwanadamu yote anaweza kubisha kukaa mbele ya kamera hili. Lakini la pili, vita iliyoendelea ndani ya El Merreikh, El Merreikh nao wameathirika. Kuna baadhi ya wachezaji wao maskini wamepoteza maisha kwa matatizo ambayo yalikuwa ndani ya wapi? Ndani ya Misri. Na ndio maana niseme El Merreikh sasa hivi wanajikusanya. El Merreikh sasa hivi wanajitafuta. Na niwaambie watani wangu wa jadi, kama hawakwenda kufanikiwa kumtoa El Merreikh, basi mpaka dunia inakwisha, Mungu anaichukua. Yanga hawatofanikiwa kuingia katika group stage. Kama Yanga hawakwenda kuifunga timu ile mbovu, basi hawezi kumfunga timu nyingine yoyote katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi nampongeza Dosa aliposema mwaka huu anaiona Yanga kwenda kucheza kwenye group stage. Nampa hongera kwa El Merreikh ile, naungana naye kwamba Dosa kweli wanakwenda group stage.
Unataka kusema kwamba ganda la ndizi mtani wako anakutana nao.
Nani anaweza kubisha na kukataa kwamba Sudani hakuna ligi? Nani anaweza kubisha mbele yangu akasema wachezaji wa El Merreikh wao hawajapoteza maisha katika ile vita? Nani anaweza kubisha kusema El Merreikh hata nchi yao wamekimbia kuishi, wamekwenda kwenye nchi nyingine? Na ndio maana nikasema watani wangu wamepata mseleleko, kana kwamba wakishindwa mwaka huu kumfunga El Merreikh na kwenda group stage, basi waachane na haya mashindano, waende kwetu Mkugilo kule wakacheze Kisugu Cup.
Mbona umesikia alichokisema mtani wako Kisugu? Umemsikia? Anakuambia unakutana ganda la ndizi.
Nimemsikia. Huu ndo akili za watu wa Simba zilipofikia. Mara baada ya kumfunga Asas Djibouti wakasema tumepata mchekea, tukamfunga sijui KMC wakasema tumefunga timu ya sekondari, tulivyoifunga JKT wakasema tumefunga timu ambayo imepanda daraja. Hapa ndo napata mashaka. Kwa nini Hasano aliwaambia mashabiki wa Simba pamoja na wanachama ni kama mabamedi? Huyu ananifikirisha. Brother, usajili wa klabu ya Yanga. Usajili wa klabu ya Yanga msimu huu ni usajili bora ambao unaambatana na klabu kama vile Al Ahly. Leo hii anaona kwamba nani management ya Yanga, miundombinu ya Yanga, nani wapi kule nani ya Victown kwao na ilivyo kambi yao ilivyokuwa nzuri, anaanza kutoka kwenye reli, anasema kama Yanga isipocheza nani group stage mwaka huu haitocheza tena duniani. Hizi ndo akili za watu wa Simba. Nakwambia tena, Battle TV, Nyundo TV, nenda kaseme tena haya maneno. Usajili ambao umefanywa msimu huu na Yanga ni usajili bora ambao haujawahi kutokea katika mpira wa Afrika.